Secrets of Heaven. Read understand.
Sikutaona silence ya Mungu juu ya maisha yako, manake anataka kuya kukuonekania sasa. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya jirani yake. Paske Mungu anajua unachoka na maahadi, bali kutabiria sana na hakuna accomplissement. Na ananituma nikwambie asubuhi ya leo, sitaki nikuandikie tena maahadi, sitaki tena maprofesi juu yako. Mais bientôt là, nous serons, je serai avec vous face à face. Kila kuchelewa ina annonce baraka ya mpya. Kama bwana yako iko mbali na najua mtafanya 6 ans hamtaonana naye, mtakuwa naongea saa zote, atakuita, atakuandikia, atakwambia mistari saa zote, na akikwambia ndakuya kesho, hata ya kuita unasemaka sihangaike tena. Et d'ailleurs sina tena besoin aniite wala niandikie, parce que sa présence dépasse ses promesses. Niko naambia mtu mmoja katika maisha ya kiroho, wakati Mungu anataka kukuinua anaikalaka kimya. Unaomba upate maono makubwa, profesi zako hazikuye za kila aina. Kumbe Mungu anajua hana tena besoin ya maprofesi, hana tena besoin ya mapromese, hana tena besoin ya consolation, iko na besoin ya presence yangu. Katikati yetu kuna watu walishayala unabii mpaka wanachoka.
Secrets of Heaven. Read understand.
Tena manabii wanakuchanganya. Leo anakuambia baraka iko mbele yako, anakuambia tena kesho utakufa. Kesho yake anakuambia una lukamba mkiuno, kesho yake anakuambia mapua yako mko mandege, unakosa ziliingia kai. Na ukikutana, unajua unabii uko na manabii wazuri wapo, na kuna watu hao tunawaona wana karama za unabii. Ukikutana na nabii wa roho mbaya, atakutenganisha na kila mtu, atakutenga na kila mtu. Kwa hiyo Yohana alijua Gayo hahitaji maneno mengi tena, anachokihitaji ni uwepo wangu. Fanya hivi, fanya baba, sema baba, sihitaji tena maneno mengi, usiniandikie mengi, na kuhitaji uje sasa, na kuhitaji uonekane sasa. Praise the mighty Lord. Nikipanda katika Ufunuo utaelewa Biblia kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ni maneno ya Mungu na ni unabii ya kuja kwa Yesu na ni kukamilisha maneno yaliyosemwa na manabii na makuhani. Lakini kufika kitabu cha Malaki, Mungu alikaa kimya. Kutoka Malaki mpaka Mathayo, Mungu aliongea? Mungu hakuongea. Miaka mingapi? Miaka 600. Mungu hakuongea. Na watu walimtafuta waandike vingine vitabu, havikutokea. Kwa ndoto hakuongea, kwa unabii hakuongea. Alikaa kimya kwa sababu alijua naupenda ulimwengu. Na kwa sababu naupenda ulimwengu, sitaki tena niseme nao, nitatoka mbinguni sasa, nitavaa mwili na nitakaa nao face to face. Niko nanipa amen zaidi ya ndugu yake hapa. Usishibishwe maneno. Unaweza danganya fie mwenye ngali na 17 18 maverbe, mapoem. Lakini mwisho kuwa na 34 35 hana besoin ya mistari ya mrefu, muoe. Mwalimu anaeleweka hapa. Babikira bawili bakioana siku ya mariage, hata mhubiri ahubiri saa 3 habangaikaki.
Lakini wahudumu wawili bakioana na walikatala kugusana mfiansae siku ya mariage, abasikia yake mahubiri bana watu mlushungu na biko naambiana 20 yene mbio, kwa sababu hawataki tena mistari. Siwezi kuwa na njala niende kwa hoteli nitakomande chakula ifanye saa 2, na kuna nafasi ya mawali na maragi hapa karibu karibu. Manake kuna watu roho zimechoka, na hawa ndio Mungu alinituma kwao. Amesema hataongea na ninyi vitu vingi tena. Mungu hataki tena kuandika vitu vingi kwenu, manake Mungu anakuja kuonekana face to face. Nainua mkono wa kuume juu nikitabiri tarehe ya leo, ndoa yako hautaongelewa tena juu yake, inakuja face to face. Mtu mmoja yuko na amen zaidi ya jirani yake hapa, asimame arukeruke mahali alipo aseme naisubiri. Hii mwaka ni yako sawa, nahitaji kuiona. Hii mwaka utashuhudia sawa, nahitaji kuiona. Manake tunachoka na maneno mengi, tunachoka na kutabiriwa au kuhubiriwa baraka. We need to see it. Tunahitaji kuiona na kuigusa. Ha? Geukia tu person mwambie hautapata maneno mingi mingi tena. Naongea na Gayo mwenye iko hapa tarehe ya leo. Kila Gayo mwenye iko hapa, Yohana wako iko njiani. Nasema muujiza yako iko njiani, wokovu yako iko njiani, rehema zako ziko njiani. Ndio maana hamtaongea tena mingi mingi tena, mtaongea uso kwa. Ndio maana hakuongea tena mingi Mungu, kwa sababu alijua uso kwa uso atashuka. Na maandiko yanasema Kristo ni uso wa Bwana. Unajua Mungu akiwa na mipango na wewe huwa ananyamaza sana. Kaa nikupe mistari. Kwenye ndoto Mungu anakaa kimya. Tena mwaka mpya ni mistari mipya. Mwaka mpya ni baraka mpya. Geukia ndugu yako mwambie unajua Gayo? Muulize wewe unajua Gayo? Mwambie ni mimi. Bagayo na Bagayosi, wale waaminifu mko hapa. Mzee kwa Gayo mpenzi ni mpendaye katika kweli. Kuna watu unawapenda katika, yani una feel roho yako inakwambia huyu nampenda katika, manake najisikia kabisa roho yangu inaonyesha kwamba huyu, na kwa sababu nampenda katika kweli, upendo itanipush nimwendee haraka. Anayekupenda katika kweli huwa anakutafuta. Nishaona dada mmoja anasema, oh, nishaona ule garson kanisa, macho yake kisa ananiangaliaka, alishanipenda na shashindwa sema. Kaambia bongo. Kwa maana kaka akimpenda binti aone aibu kwa lolote lile, ufungua kinywa na ataongea vitu. Kuishi mwa environment ya wanafiki ndio inafanya mtu afikiri mapendo haikuwake. Na mpaka leo l'amour existe. Kitu cha kwanza kina justifie upendo wa kweli. Upendo wa kweli haunyamaze. Upendo wa kweli unaongea. Kwa sababu Mungu ni upendo, Atatuma Yesu neno aongee. Roho yako ikimpenda Mungu sana, hautakosa nguvu ya maombi. Manake maneno ya kinywa ni matokeo ya ujazo ya mapendo ndani ya roho. Ndio nasema Mungu uko bien. Hakuna mweko sawa wewe Baba. Hawezi iga ile maneno kama roho haiyale upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Moyo ukijaa upendo, itika kile kitu. Là où il y a l'amour, il y a la faiblesse de l'homme. Kwenye mapendo iko mtu anageuka mdhaifu. Sio kama inaeleweka. Kuko vitu unaweza lapa juu roho yako haiyapenda. Mesiku utapenda, utashtuka tu unasema Yesu, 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 Yesu. Nilikatalaka hivi mie Yesu. Roho inapenda. Mpaka Yesu ageuke dhaifu, akufe kwa ajili yetu, apige kofi, atemewe mate, ni kwa sababu alipenda. Mapendo inafanya hata mwenye nguvu awe dhaifu. Kaka Samsoni alipenda Delila sana mpaka akasegamia kumakwisi. Kumbe Delila ni kinyozi. Mie siku ndaoa mwanamke akifanya miza, piga. Hauyapenda utakunjwa. Mie huyu mwanamke jua niambie tu mnyumba, oh nimsaidie, sijui ukamata bebe, jiko nafanya kazi. Frère, siku utapenda utakoropa, utasonga ugali ya mwindi. Upendo inamfanya mtu kuwa. Ndio maana hata mwanaume wakati anaachilia zile nguvu zake zile huwa anakuwa dhaifu. Nani kwa hapa nipe amen zaidi hapa. Ukiona mtu angali trop dur na wewe, trop dur, maana yake ya kupenda. Mimi garsa wewe nichezea, akinifanyia fie. Utakutana na kaka mfupi mwenye utapenda sana we peke, mpaka atakufanyia vituko na hautaenda fasi. Parce upendo itakufanya kuwa faible. Unaweza kuwa mkartie unapigana unapigana, kisha mwanapendaka anachomoka. Unaacha vita. Unasema ilikuwa ni madiscussion tu za mamache. Mimi najiendea parce mwenye anafika roho yako inapendaka. Na Mungu akikupenda sana hujifanya dhaifu. Bwana akisema neno lazima itimilike. Lakini akimpenda Hezekia akisema neno mbaya haitatimilika. Hata akisema utakufa, Mungu anasema mwambie namuongezea miaka ngapi? Ningilikuwa ningemuulizaka baba, wewe ulisemaka ukisema neno lazima itimilike. Vinakuaje? Response ni moya, nampenda Hezekia. Ndio usifanye vita na mtu Mungu ampendaye. Mungu ni souverain, Mungu hana roho mbaya saa yako. Kuna mtu unaweza kuwa na marigere za hivi juu yake, me Mungu anasema huyu ni mtu kama moyo wangu, na hautamsambisha. Utamsambisha wapi? Upendo na rendre mtu kuwa faible. Wewe sinaambia unapenda mke wako na unampiga mangumi usiku na mchana. No. Kumpenda mtu haiko kumtangaza, kumpiblia na huko namtosha meno na mangumi. Kupenda mtu ni kumchukulia, ni kumsamehe. Ulianza aisamehe hivi yako vya vile vraiment mtu mzima aisamehe. Mbona alikuonea umwambie juu wewe haupendi. Mimi roho yangu na mimi si comprendre nilianza. Et la troisième des choses, kwenye upendo iko kupana iko. Ambia ndugu yako ukinipenda nipe.
Upendo iko, mkono unafunguka. Kwa maana Bwana alivyoupenda ulimwengu hata akapanda milimani kuimba, hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie. Mwanamke mwanakupaka fedha si pumbafu, roho yake inakupenda. Ule mwanaume mwako unasema uko nakulia si pumbafu, roho yake inakupenda. Oh, kwa duru kuko fete ni duru. Mtu akikupa roho yake inakupenda.
Secrets of Heaven. Read understand.
Sitaki nikuandikie vitu vingi, kwa maana nakuja kukuona. Ujumbe mzuri kwa Gayo. Kuna wengine aliandikia hata Paul. Kuna wengine Paulo alikuwa anawaandikia anawaambia amani ya Bwana iwe. Aliandika chapitre 27 kwa mwisho anasema amani ya Bwana iwe nanyi. Maana yake msomee kwa ile, mtoshekee kwa ile. Lakini wa chapitre 1 anamwambia Yohana, sitaki nikuandikie mingi sana, kwa sababu face to face will be together soon. Kwa siku chache tutakaa pamoja. Maombi yangu ya leo ni wale watu ambao mshapenda Mungu sana na mko hapa. Unajua kuna mtu tu anapendaka Mungu. Haiko juu ya ndoto mbaya, haiko juu ya maproblem, mais anapendaka Mungu. Na saa ya adoration, utaremarquer que cette personne aime réellement Dieu. Kuna watu wanasikiaka butamu ya maombi. Akianza kuomba anajisikia tupasuke tutu. Kama ni kwenda kumlima twende tuangalie kimungu atafanya. Kuna watu wakianza kuabudu mpaka anajisahau. Nimeona mtu anaabudu mpaka kamasi inashuka, machozi inashuka, na haforce upendo, iko automatic. Na kuna watu wanapenda neno sana, akisikia neno ni kama lisiishi, roho yake ina utamu ndani yake. Wale wanapenda Mungu, wakiambiwa tuombe ni wa kwanza, tutoe. Kama hana cha kutoa anakosa raha, kwa sababu anapenda Mungu. Wapendao Mungu wafanye hivi, wale ambao wanapenda Mungu. Kama kuna watu wanapenda Mungu duniani, mimi niko miongoni mwao. Nampenda Mungu sana. Kwa sababu ingelikuwa mawazo ya wanadamu, mawazo ya watumishi wa uongo, hii kanisa haingelikuwa na mtu huyu. Lakini mawazo ya Mungu inajaa umati wa watu, na Mungu anasema itajaa mara 100 zaidi ya jinsi unavyofikiria wewe, kwa sababu mawazo ya Mungu si kama yetu. Wapenda Mungu wako hapa. Wapenda Mungu, Mungu huwa anawaepusha na magumu mengi sana. Kuna kule nchi fulani nimeambiwa ushuhuda kama kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwa bosi, walikuwa wawili, wafanyakazi wawili, na mmoja alikuwa na wivu kwa ajili ya mwingine, alikuwa anahitaji kumuua. Unajua vita ya mtu haikuwa mbali, nakaa pale pale, alihitaji kuua mwenzake, na kaenda mchunganisha kwa bosi. Kaambia bosi, huyu jamaa ambaye anakuleteaka chakula tunafanya naye kazi, anasema sana kuchilia chakula kumeza kinywa yako bosi inamnukiaka vibaya, ndio maana anatiaka mapua hivi juu asisikie harufu yako. Bosi akamwambia kama ni kweli naua. Kakaenda mbio yule mwenzake, mtu mbaya, nyoka alihubiri hapa Daniel, ni mtu wa kuchonganisha. Akamwambia mwenzake, bosi ananiambia sasa unamleteaka chakula kinywa yako inanukaka sirise, ukipeleka chakula tia kinywa hivi. Adui anapopanga plan ya mubaya anajiona kama yele sana, kumbe mwisho vitu tageuka. Analeta chakula kwa bosi, anafaa kinywa hivi. Bosi anasema aliniambia kweli, aliniambia Sasa anafaa kinywa hivi, anasikiaka nini? Harufu. Bosi akasema kuua ndaua. Bosi akaandika letter, akaituma ku village kwenye mamule zake ziko. Akasema hii lettre mwenye mtaona kwa watumishi yangu wa kwanza mwatafika, umutie mumule maiti nisionake. Lettre kaenda. Quelques minutes après akaita ule, wewe kuya hapa, uende kule ku village kumule ulete bunga. Huko akijua akienda maana yake kufa atakufa. Na à l'époque matelefone zilikuwa haziko. Kumbe aka nikapenda Mungu. Kufika mnjia anakutana wale wahubiri wa barabarani, anashikalia kusikia yake neno. Mhubiri wa barabarani naye njo nani? Kokota mahubiri. Batu yote wanaisha, lakini kapenda Mungu. Kio kanamwambia usikate. Une heure napita, 2 heures napita, 3 heures napita, 4. Patron alishaangalia ile village ni kwenda na gari 45 minutes, kalitoka mugari kaenda kala kwa mahubiri. Anaambia ule wa pili sasa, wende kule ku village uniletee rapport. Najua walishamaliza tayari kazi. Anaenda na anapita kwenye biko na ubiri, kwa sababu yeye haikumpenda Mungu. Kufika kule kumamule, asema ushamaliza, ase atuanza kuya. Oh, haiko mia, si hapana. Barua inasema mwatafika wa abakutuambia jina, njo kumkamata banakashindiria mumule, kwa sababu adui yako atachimba shimo na yeye mwenyewe ataenda ndani ya ile shimo. Mpenda Mungu, mahubiri inaisha, njoo anaenda kumule sasa kule, anafika mko hapa sasa, ah, waambie patron kazi jafanya nini? Angalia damu mule, damu ya nani? Bana mfasiria barua ilisema hivi na hivi na hivi na hivi. Bon, mpenda Mungu yeye hana problem. Anajirudilia anaambia patron kazi. Sasa iko wewe njoo ulikufa, sasa nikufie nini? Nilikufanya nini? Patron akatambua ke huyu inawezekana. Unajua kuna mtu tu mnaona kama msemee bongo, wewe peko na pressentir ke huyu inawezekana ni innocent. Tuongee na wewe, njoo kuongea na patron. Patron anaanza lia machozi. Asa aliniambia patron, kinywa yako na mkaka nifanye kinywa hivi. Patron sina mimi aliniambia. Unaona mtu mbaya mtego yake na mkamataka ye peke. Usipigane na mtu mwenye anapenda Mungu. Wapenda Mungu wako hapa. Ingine mfano umenibariki kule kwetu Sud Kivu, mu village naishuhudia kila wakati. Kulikuwa mtu mwenye sawa ako na ubiri neno mkanisa. Alikuwa analalamika haleluya mpaka anafanya fujo. Bakaza mpanga jina ya haleluya. Bakapokea mhubiri mzungu akamwambia jiheshimie. Hatutaki haleluya na fujo fujo mwa kanisa. Huyu mhubiri anatoka mbali. Akamwambia sasa naweza. Wakamwambia tutakuzia viatu ukiweza. Akasema basi mnipatie shemasi. Aikale karibu yangu shusabi natawaka. Hakuna nikumbusha. Mpenda Mungu hawezi mzuia. Mhubiri unajua anapohubiri anahitaji watu wamuitikishie vizuri. Njoo mhubiri anapanda ngazi anasikia kanisa yote iko kimya. Or c'était une consigne donnée par le pasteur de l'église. Que kila mtu anyamaze. Sasa mhubiri aliwaka, jamaa kasikia vinapanda. Akaambia shemasi kulalamika tu limoya itafanya nikose viatu limoya. Shemasi akamwambia utatengwa. Akajimaîtriser. Ya pili akafanya.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.